Mchungaji Amani Mwasote kutoka hapa Mbeya Revival Temple Kadege. Karibu sana kwenye kongamano la kukata rufaa. Twende pamoja kitabu cha Isaya 53 na ule mstari wa 5. Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema na wewe nifuatishe. Sema kwa kupigwa kwake. Kuna mtu hajaongea. Sema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mimi nimepona kwa kupigwa kwake. Mimi nimepona. Sisi tumepona. Twende tena pamoja kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 9 mstari wa 43. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Yohana 19 mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kupokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Tumekuwa tukijifunza na tukipata ujumbe unaosema kata rufaa. Taka urudie kwa sauti yako, sema kata rufaa. Sema na kata rufaa. Sema na sauti, na kata rufaa. Rudia tena, na kata rufaa. Tulisema rufaa ni nini? Rufaa ni hatua ya kisheria ya kupeleka malalamiko katika hatua ya mahakama ya juu zaidi, baada ya mmoja wa wahusika wa kesi iliyoisha na kutolewa hukumu, kutoridhishwa na hukumu, kutoridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na mahakama. Kwa hiyo inaandikwa barua ya malalamiko ya kutoridhishwa na maamuzi ya mahakama. Ni barua ya malalamiko. Sasa leo nataka twende tukate rufaa juu ya magonjwa. Magonjwa, hakuna kitu kibaya kama ugonjwa. Ugonjwa wowote, uwe wa kichwa, uwe wa macho, uwe wa ulimi, uwe wa mguu, uwe wa shingo, ugonjwa wowote ni mbaya, haufai. Ugonjwa si kitu kizuri. Ugonjwa si kitu cha kukishabikia, si kitu cha kukaa nacho moja kwa moja umehiari kuendelea kuwa mgonjwa. Hapana. Ndio maana mwingine akijisikia mgonjwa haraka sana anatafuta daktari yuko wapi, kwa sababu hapendi ugonjwa. Ugonjwa ni kitu kisichofaa. Usikubali mwilini mwako kukaa na ugonjwa. Kukaa na ugonjwa ni dalili za kwamba masaa yoyote utaelekea kwenye kaburi. Sijui kama unaelewa. Mtu yote akianza kuumwa tu anaanza kuhisi hapa, anaanza kukumbuka naweza nikafa wakati wowote. Hata kiumwa mafua, ugonjwa hufai. Ugonjwa unakatisha, unaondoa raha. Ugonjwa unaondoa starehe ya maisha. Ugonjwa unaondoa Ladha ya maisha. Ugonjwa si kitu kizuri, na hata Mungu akiumba mwanadamu hakumuumba mwanadamu mgonjwa. Kwa hiyo ugonjwa si kitu kilichotoka kwa Mungu. Ugonjwa ni mpango wa shetani kutesa mwanadamu. Shetani hapendi mtu awe mzima. Shetani hataki uwe mzima. Ndio maana anakuletea mafua. Ndio maana una vidonda mdomoni. Unaweza kuwa haumwi kichwa, lakini una vidonda mdomoni, vinatesa. Kuna mtu anapenda kuwa na vidonda mdomoni hapa? Ukiwa na vidonda mdomoni hata nyama huli. Ukiwa na vidonda mdomoni hata chips huli. Ukiwa na vidonda mdomoni hata pilau huli. Ukiwa na vidonda mdomoni hata chakula unachokipenda kama mlenda huli, maana una vidonda mdomoni. Shetani muda wote anataka kukosesha raha, akukoseshe ladha ya maisha. Nia ya shetani ni kuona unateseka na magonjwa. Nia ya shetani ni kuona mateso siku zote. Wewe ni wa kuishi na vidonge tu muda wote. Shetani anatamani huwa unakunywa vidonge, na kuna wengine wamekunywa vidonge, vidonge vimegonga mwamba, bado anateseka. Shetani hana mpango mzuri na maisha yako, anataka uendelee kuteseka tu, na ndio maana unajisikia matatizo muda wote, huna raha ya maisha. Unaweza kuwa huna ukimwi, lakini kila siku mgongo unauma. Unaweza kuwa huumwi mgongo, lakini kila siku macho yanauma. Shetani anatafuta kakitu kakukosesha raha. Ghafla tu shetani, yani unaweza ukawa mzima kabisa unatembea, shetani akaruhusu lijiwe lolote ukajikwaa, damu zikatoka, ukaanza kukosa raha. Hakuna mtu ambaye ni mgonjwa ana amani, hayupo. Watu wote wagonjwa hawana raha. Hata wakiwepo katika jamii hawana raha, hata wakiingia kanisani hawana raha, maana wanaumwa. Kuna watu wanaweza wakaumwa, wakaumwa, wakapona, wakaumwa tena, lakini kuna watu kuumwa ndio style ya maisha. Kuna watu hawajawahi kuwa wazima. Yaani amezaliwa anapata historia kwa mama yake, anamwambia wewe tangu huko mtoto ulikuwa na ugonjwa huu na huu na huu, yani hujawahi tulia mpaka leo, ndio maana unaumwa. Yani ugonjwa umehamia, umekaa mpaka ugonjwa wenyewe nao umechoka kukugonjesha, lakini kwa sababu shetani ameamua uwe mgonjwa, ndio maana unaendelea kuwa mgonjwa. Lazima ufike mahali ukate rufaa. Sijasikia mtu ambaye ananielewa. Lazima ifike mahali ukate rufaa. Umekaa na magonjwa vya kutosha, lazima ufike mahali ukate rufaa. Usikubaliane na ugonjwa unaoumwa, usikubaliane na hali ulionayo, fika hatua, kata rufaa. Kuna mtu hajanielewa bado. Kuna magonjwa ya shetani, yaani kuna magonjwa tayari yapo kwenye mwili wako, lakini bado hayajajidhihirisha. Sijui kama mnaelewa. Unaweza ukawa huumwi leo, lakini kuna magonjwa yako mwilini mwako hayajajidhihirisha, kama ambavyo kuna mapepo mengine hayajajidhihirisha. Yaani hapa hapa wenye mapepo wako wengi kweli, lakini hayajajifanya, hayajajidhihirisha, yapo tu. Ndivyo na magonjwa yalivyo, hayajajidhihirisha kwenye maisha yako, lakini yapo. Wakati wowote utashangaa mgongo unauma, shingo inauma, sikio linauma. Usicheze na ugonjwa. Ugonjwa ni kitu kisichofaa. Hakuna anayependa ugonjwa. Sasa shetani anautumia ugonjwa ili wewe uwe unateseka. Shetani anataka kuona viumbe vya Mungu havina amani, havina raha. Yaani mara kikohozi, unashindwa hata kupanda gari, na hata ukipanda gari unakera watu. Alafu watu watasema asiye kaniambukiza anaweza kawa na Ebola. Shetani hapendi upate raha. Ndio maana anasukumia magonjwa. Magonjwa hayafai. Ukianza kuona kuna dalili zozote za ugonjwa, hebu anza kuchukua hatua, maana ni dalili za kwamba Sio ya kawaida. Kuna magonjwa yenyewe yamesababishwa na shetani. Mahakama za ibilisi zinakaa kuzimu, zinaongea ya kwamba sasa huyo mtu tumemwachia mwaka mzima hajaumwa. Zinakaa, tufanyeje? Wanasema lazima mwaka huu aumwe. Tena mwaka huu aumwe ugonjwa ambao hawezi hata kuambia watu. Si unajua kuna ugonjwa mwingine unaweza kuwa unaumwa unaogopa kuambia watu. Unaumwa wapi? Naumwa. Unaumwa wapi? Naumwa nyie. Sasa panapokuuma wapi? Unaogopa hata kuonyesha wapi panapouma. Shetani hafai. Wewe kama shetani unamuona ni mtu wa kushikamana naye, atakufyongolotoa. Kwa hiyo mahakama za kuzimu zinakaa, aumwa ugonjwa gani? Huyu aumwe ukimwi. Kuna ukimwi mwingine sio ukimwi wa kawaida, ni ukimwi wa mapepo. Mimi na ushuhuda, mama mmoja aliniambia, yeye alikuwa mchawi, akaniambia ni kweli yule mtoto ni mimi niliua, lakini yule mtoto alikuwa na ukimwi. Sasa mimi nikachukua ukimwi mwingine nikaongezea, nikajazilizia, ndo akafa. Kwa hiyo ni kweli alikuwa anaumwa ukimwi, lakini mimi nilimuongezea. Kuna magonjwa mengine umeongezewa na wachawi. Walipokaa kwenye mahakama zao wakaamua ya kwamba huyu tumuongezee ugonjwa. Ni kweli kabisa unaweza kuwa unaumwa tumbo la kawaida, lakini mahakama za kuzimu zikakaa zikasema huyu aongezewe, aendelee kuumwa, kwa sababu shetani mpango wake ni kuhakikisha wewe ni mbaya, wewe unazidi kuumwa, usiwe na raha hata siku moja. Shetani hakutakii mema, anataka uendelee Onea vya kutosha. Wakati baba yetu alishasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kuumwa sio sehemu yako. Ukiona unaumwa ni wewe umekubali, lakini nataka nikwambie pafike mahali kata rufaa. Kuna ugonjwa hufai kuumwa, ni mapepo yalikaa kikao, ni majini yalikaa kikao, yalipokaa kikao yakaamua uumwe, yalipokaa kikao ni wachawi walikaa kikao, sijui walikalia wapi kikao, lakini walikaa kikao ili wewe ufe, walikaa kikao ili uendelee kuumwa, ili uendelee kuteseka. Kuna watu hamjaipata ahueni, kuna watu hamjai kuwa na amani. Siku zote ni magonjwa, siku zote ni matatizo. Kama sio mgongo unaanza tumbo, kama sio tumbo unaanza kuharisha, kama sio kuharisha unaanza kuumwa kichwa, unaona vitu vinazunguka kichwani. Kama sio kichwa, macho yanaanza kuuma, kama sio macho, mkono unaanza kuuma. Yaani shetani hajawahi kukutuliza. Ninatangaza jioni ya leo, kata rufaa. Yesu yuko tayari kukutuliza. Haleluya, haleluya wapendwa, haleluya, haleluya. Yesu alisema sababu ya pili kwa nini tunakata rufaa. Yesu akiwa msalabani akawa ameambiwa, wakawa amesema wamletee siki. Walipomletea siki, akatamka maneno akasema, imekwisha, imekwisha. Yesu alisema imekwisha. Nani anaiendeleza tena? Maana Yesu ndio refari wa mwisho. Akipiga filimbi lazima mpira usimame. Ni nani anaendeleza tena hiyo kesi? Mbona Yesu alishaimaliza? Yesu alishamaliza kila kitu. Kwa nini wewe unaendelea kukubali? Nataka nikwambie sababu za kukata rufaa unazo. Yesu alishasema imekwisha. Ukimwi umekwisha, kisukari imekwisha, BP imekwisha, ugonjwa wa tumbo umekwisha, mgongo umekwisha. Nasema imekwisha. Imekwisha. Hata huo ugonjwa unaoumwa imekwisha. Nasema imekwisha. Kama kuna mtu anaamini imekwisha, inua mkono. Pokea. Nasema imeisha. Nasema imekwisha. Nasema imekwisha. Nasema imekwisha. Nasema imekwisha. Kama ni wewe piga kelele. Nasema imekwisha. Nasema imekwisha. Nasema imekwisha. Kwa kupigwa kwake Yesu. Nasema imekwisha. Hakuna ugonjwa tena. Hakuna mateso tena. Yesu alishasema imekwisha. Tunakata rufaa. Tunakata rufaa. Mahakama za giza ziko makatai leo, maana tumeamua kukata rufaa. Haleluya. Haleluya. Lazima ukate rufaa. Haleluya. Lazima ukate rufaa. Lazima ukate rufaa. Yesu asisema imekwisha. Lazima ukate rufaa. Usikubaliane na mipango ya wachawi. Usikubaliane na maamuzi ya kuzimu. Usikubaliane na mahakama za shetani zilivyoamua kuhusu wewe. Usikubali hata moja. Yaani hata kama ni ugonjwa wa kawaida, hakuna ugonjwa wa kawaida. Mwanzilishi wa magonjwa yote ni shetani. Mwanzilishi wa kila ugonjwa. Yaani ukiona wewe una ugonjwa, nataka nikwambie mwanzilishi ni shetani. Wala usimpepelee, wala usiseme nimeuzoea. Kuna watu eti mimi nimezoea, ndivyo nilivyo. Mungu hakukuumba hivyo, ni wewe umeamua kuwa hivyo. Kata rufaa leo. Kata rufaa. Shetani ana mpango mbaya na wewe. Shetani anakuwa tena anatamani ukitoka hapa uanze mgongo. Utalia na mgongo wewe, niweke kemea pepo moja hapa. Na kemea nasema unauma nini? Nauma mgongo mimi baba niombe. Na kemea katika Yesu. Toka mgongoni. Yesu ametoka lakini limeanza tumbo.
Nimekuja kufanya nini? Niombeni basi, niacheni niondoke.
Ondoka sasa, ndio hatutaki, tunataka ukae ndani,